Leo Tanzania iko katika majonzi makubwa sana baada ya kuondokewa na rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa aliyefariki dunia usiku wa kuamkia leo Ijumaa Julai 24 akiwa anapatiwa matibabu katika moja ya hospitali jijini Dar es Salaam. Viongozi mbalimbali wa kisiasa wameonekana kusikitishwa na taarifa za msiba huo mzito, ambapo wametoa pole kwa familia na nchi kwa ujumla kwa kumpoteza kiongozi huyo aliyeongoza Tanzania kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Miongoni mwa viongozi waliotoa pole ni pamoja na Rais Dr. John Magufuli ambaye kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika ujumbe unaosema, "Nimesikitishwa na kifo cha mzee wetu Benjamin Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu. Nitamkumbuka kwa mapenzi yake makubwa kwa taifa, uchamungu, uchapakazi na utendaji wake katika kujenga uchumi. Hakika taifa limepoteza nguzo imara. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina." Rais Magufuli pia ametangaza siku 7 za maombolezo kutokana na kifo hicho kuanzia leo Ijumaa Julai 24, ambapo amewataka Watanzania kuendelea kuwa wastahimilivu na wamoja katika kipindi hiki kigumu cha majonzi ya kuondokewa na kiongozi huyo. Katika kipindi chote cha maombolezo, bendera zote zitapepea nusu mlingoti. Viongozi wengine waliotoa pole ni pamoja na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameandika, "Nimepokea kwa huzuni na masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Hakika kifo hiki ni pigo kubwa kwa taifa letu." Kiongozi mwingine ni Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ambaye ameandika ujumbe unaosema, "Ni majonzi makubwa kwa Tanzania. Tumuombee mzee wetu Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin Mkapa apumzike kwa amani. Natoa pole kwa mke wa marehemu Mama Anna Mkapa, watoto, familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote. Bwana ametoa, Bwana ametwaa." Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe naye kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweka ujumbe unaosema, "Nimepokea habari ya kusikitisha ya kifo cha Rais Mkapa, rais aliyeongoza Tanzania kuanzia mwaka 1995 mpaka 2005. Watanzania wamempoteza mtu mkubwa sana. Ninatoa pole zangu kwa familia, jamaa na Watanzania wote." Kiongozi mwingine aliandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Twitter ni pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika ambaye ameandika, "Rest in peace Mkapa." Majuto yake kuhusu mauaji ya Zanzibar ya mwaka 2001 na hatimaye mwaka 2019 kudai tume huru ya uchaguzi ya wakumbusha watawala na wahusika wote kuwa amani ni tunda la haki. Salamu zangu za pole zifike kwa wafiwa na wote walioguswa na kifo chake. Maria Sarungi naye aliandika ujumbe unaosema, "Pumzika kwa amani baba. Kinachonifariji ni kuwa umeacha kumbukumbu na kuandika mengi ikiwemo umuhimu wa tume huru ya uchaguzi. Haukuwa mkamilifu lakini ulikiri makosa katika utendaji na kuonyesha utu. Rest in peace." Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole naye aliweka ujumbe unaosema, "Taarifa ya msiba mzee Benjamin William Mkapa hatunaye tena. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe." Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania nao kupitia ukurasa wa Twitter uliweka ujumbe unaosomeka kwamba ubalozi wa Marekani unaungana na Watanzania katika kuomboleza kifo cha rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Akiwa rais alifanya kazi bila kuchoka kuleta amani na ustawi, sio tu kwa Tanzania bali kwa kanda yote. Mchango wake hautasahaulika. Mtu mwingine aliyetoa pole na kuweka ujumbe katika akaunti yake ya Twitter ni mfanyabiashara Mo Dewji ambaye aliandika, "Bado ni ngumu kukubali kwamba mzee Mkapa hatunaye tena. Pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania kwa ujumla kwa msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Tangulia baba, nasi tunakuja." Uongozi wa kampuni ya New Habari 2006 Limited, watengenezaji wa magazeti ya Mtanzania, Bingwa, Dimba na Rai, na wafanyakazi wote kwa ujumla wanatoa pole kwa taifa zima kwa msiba huu mzito. Tuendelee kumwombea mzee wetu apumzike kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.